Nembo ya taifa. Hivi nembo ya taifa waga unaona inaondoka kiholela holela, mali ya taifa. Leo hii weka swala, weka nani, weka swala, weka twiga pale. Hata nenda kasikilizia ofa ya biashara kati ya twiga na swala, bei juu iko wapi? Na huyu twiga ana thamani kubwa sana, ndo thamani ya Mzize. Angalia juzi alivyo focus kwenye mechi ya taifa. Akawa man of the match kwenye mechi ya taifa, kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika, ngazi ya taifa. Chani ndili ya nani Wydad nani wale nani Madagascar pale. Kawa wamba ndani ya dakika 7 chuma mbili tena magoli yote Winome ya Uyangasure. Man of the match Mzize. Mwisho wa siku watu ndo wanamuona sasa kama da hiki kifaa hiki. Sasa na yule dada ndo anachomoka uliko huko. Angemchukua mfue. Tuchukulie mfano hata yule nani yule Feitoto yule. Kwani Feitoto unajua mpaka sasa hivi nyaki na chose unajua mali ya nani ile? Feitoto naye nani kakwambia alokueleza nani?
Mali ya Azam. Mali ya Azam.
Feitoto ninapokueleza mimi hapa bado ni mali ya Yanga. Na ndio maana lile sakata lile unakumbuka ile sakata lile la kipindi kile. Ndio sasa ile sakata hili. Sakata sasa hii hapa ndio ile ya kipindi kile nilikuwa imezidi hata toto lenyewe ilikuwa tukutu nani Feitoto ile. Ndio alikuwa anamtaka nani? Wale nani tena walikuwa wanamtaka hii mitoto ya Mudi hii. Mwisho siku alitaka apige kile kinaitwa bubaki. Alitaka mchukue to nani wale Azam wale. Hapo anamleta kwa mkopo nani huku nani kwa watoto wa Mudi huku. Viongozi Yanga kaishtukia. Unakumbuka lile swala mpaka liingilia kati lile. Na lile swala singeingilia mama lile. Feitoto mpaka leo yupo Yanga. Yaani yule bado ana mkataba wa Yanga na ndio maana aondoke kwenda wapi?
Asingeondoka.
Yule alikubali kandarasi ya miaka 7. Sasa piga mahesabu tangia kipindi kile anatolewa JKU. Maana yule alituitoga JKU tena tukumtoa sisi. Alitolewa JKU kule. Nani alikuwa anamjua yule Feitoto? Kule JKU kule ya Zanzibar kule. Hakuna mtu alikuwa anamjua Feitoto. Ametolewa kule akaenda Singida kule. Bado Singida kule Feitoto alikuwa hajulikani. Sijui nielewana sijui. Kwa sababu alikuwa anaonekana bado yuko bondeni kwenye timu ndogo. Sasa ndio Yanga anamtoa kule Singida kule. Ndio anamleta huko Yanga. Ndio anakutana kina Mayele. Feitoto yule pale kawika yule, akaanza kwenda mjini. Mwisho siku nani wale funga madishi wakawa wanamtaka. Lakini wafunga madishi kila akichungulia ule mkataba wenye kifungo nywi, wakawa anachemka kwenda kuvunja ule mkataba. Ndio yule pale mpaka mama akaingilia kati pale. Ndio yule kule mpaka sasa Yanga wakaamua kumwacha kule Azam kule. Tukapa na sisi masharti na vigezo kuzingatiwa kwamba klabu wewe umependa kwenda Azam kwa wafunga madishi. Ndio, aha. Sasa klabu yoyote atakayekutaka ije organize na sisi kwanza. Sisi unaelewana? Ndio maana unaona Feitoto hakuna klabu inamfuata kwa sababu wanajua kabisa hii ni mali ya mtu, tena ni mali ya serikali. Mchezaji yoyote ambaye ni mali ya Yanga, hiyo mali ya serikali. Sisi unaelewana? Jamani, kama anataka wachezaji bei nafuu nafuu, waende kwa watoto wa Mudi. Sijui nielewana, sijui kule kwa watoto wa Mudi kuna wachezaji mpaka 200,000 kule. Kule kwa watoto wa Mudi.
Acha mambo yako moto.
Twende mtandaoni sasa hivi na kule kwa watoto wa Mudi kule.
Hiyo 200,000.
Kwa watoto wa Mudi. Sasa kama ule muhindi ule shombe shombe ule mla pilipili ule unafikiri shilingi ngapi ule muhindi yule?
Unamwambia na hatari yule.
Yule nani yule mna pilipili ni gugua sasa hivi kama India kuna nani kuna ligi kuu kule.
Jabiri.
Yule nani yule anatajwa bile sijui bile sijui.
Jabiri.
Angalia India kule kuna ligi kuu ya India kule. Au yule mwingine alomshusha amekanyaga kiatu hivi yule jamani, amekanyaga mpira huyu kiatu hakina hata kisoksi. Jamani ni gugua sasa hivi yule. Yule anaonekana mchezaji wa Misso Misondo kabisa yule anaonekana mnengoja Misso Misondo kaka. Kwa hiyo kama anataka wachezaji wa 200,000 mbili, waende kwa watoto wa Mudi.
Wamejaa.
Wako hivi. Mtoto Mudi anachukua wachezaji mpaka wa miezi 4. Kama Mpanzu alimletaga hapa miezi 4 hapa au mna taarifa. Mchezaji yoyote ukiona yupo Yanga, hiyo ni nembo ya taifa. Sasa nembo ya taifa inachezewa ovyo ovyo. Nenda kaichezeka hujaenda jela. Ndio hii swala la Mzize. Kwa hiyo sasa tumwambie huyu wakala itakuwa achukue hekima na busara. Yeye alichokuwa anakitakiwa kukifanya, yeye itakuwa aende kwenye uongozi wa Yanga, ana organize na Yanga kwa sababu Yanga ndio wenye haki yote ya kumiliki ule mchezaji. Sijui nielewana sijui. Sasa hii mali tuchukulie kama ndo shamba sasa. Sasa wale si wanamtaka nani Express ya Tunisia. Sasa wale nitakuwa waje kwenye uongozi wa Yanga. Uongozi wa Yanga tunamtaka mchezaji. Sasa uongozi wa Yanga watawatolea wale Experience ya Tunisia, bwana huyu mchezaji ni mali yetu. Sijui tena kwenye kipengele kifungo nywi. Mkataba wetu huu hapa. Mkataba ule sasa kuna mawili. Uvunje au ununue mchezaji. Sasa kwenye kuvunja au kununua mchezaji, mimi ndo mwenye shamba hili, ndo natamka bei nontaka. Sijui nielewana sijui.
Kupata.
Mimi tunataka kununua shamba langu umelipenda, na mimi ndo mmiliki wa hili shamba. Kwa mimi natamka bei naitaka mimi. Sijui nielewana sijui. Kwa yule dada kama anatumwa na watoto wa Mudi, mwambie pumu pale mchezaji atoki. Sijui nielewana sijui.
Kwa Mzize hauzwi.
Auzwe. Kuuzwa bei tunaoitaka au wanaotaka viongozi wa Yanga wakifikia. Tena uongozi wa Yanga mbona unaongea kila siku? Unasema Wanataka bilioni 800. Sasa bilioni 800 mchezaji kama yule unashindaje kutoka bilioni 800 kaka? Tena hiyo bilioni 800 hiyo mimi naona hela ndogo. Itakuwa bilioni 200 kabisa mali ya serikali rafiki yangu inaondokaje? Yule auzu kama nyanyasaru ndugu zanguni, sijui ni wana sijui. Ndio maana nimekwambia ile ni nembo ya taifa. Nembo ya taifa inachezewa ovyo ovyo. Kama anataka wachezaji bei nafuu waende kule. Tumeona mbona huku Yanga huku mbona kuna wachezaji amemaliza mkataba wake. Alidi Aucho kamaliza mkataba kasepa. Wewe wamfuate yule nani yule, huyu nani huyu nani huyu mtoto kutoka Zambia huyu nani huyu nani Chama kamaliza mkataba wake kasepa. Wamfuate yule mwingine nani yule nani naye kamaliza mkataba wake naye kasepa. Wao wafuate. Kwa hiyo maana mpaka anamng'ang'ania mchezaji wanaona ni striker la kimataifa lenye hadhi ya hali ya juu lenye nyota yenye hadhi ya nyota 5. Kwa hiyo sasa hii mali hii tumwambie wakala pamoja na wanaomtuma, tuambie hawa wote cha kubanga cha kubanga. Kwanza huyu kijana sija kamharibia maisha, sijui nielewana sijui. Mzize mwenyewe bado anipenda Yanga. Sasa nimwambie mdogo wangu kutoka Iringa, Bemko Hamisi. Ulateteleka kama loto kwa kwa twete denaga ikikwamisi kinyanusa sichaiyumba nda chakwima titi for tati yule katoka.
Hii maana yake nini hiyo?
Yaani kwamba kijana mwenye ndevu zake huwaga teteleki, anasimama hivi. Na hizi mkoa wa Iringa yeye mwenyewe Mzize kabisa sikakulia Iringa kule. Katoka kwenye kijiji liko ngwa shoko kabaki Mpine. Kwamba ni watu mashupavu kwa mkoa kule. Kwa hiyo nimwambie mdogo wangu tena yule mimi ni muhemwe zangu jwe. Kwa hiyo ni ndimlongero mkoa wa Hamisi. Alateteleka kama kuienda Yanga, endelee kuienda Yanga. Yaani nimesema hivi, kama anaendelea kuipenda Yanga, aendelee kuipenda Yanga. Kwanza watakuja kumharibia maisha bure. Asiwajua Waarabu hawaja vipaji nani? Kwa umri uliokuwa nao Mzize jamani, ana miaka 14. Leo huyu mpeleke kwa wale Waarabu aenda kaue kipaji chake. Kwani Mzize haoni? Wydad Casablanca likataa kwa hiari yake. Leo hii Yanga alisema kwamba kama mchezaji kama kuna klabu yoyote inamhitaji mchezaji, sisi mchezaji tutaka ondoke kiolela olela. Unajua mchezaji nitakuwa kwenye hadha alokuwafikia Mzize, hawezi kuondoka kama nyanyasalu, nitakuwa ondoke kwa heshima yake, kwamba klabu ipate pesa na mchezaji apate pesa. Sijui nielewana, sijui uongozi wangu ndio unaosema. Sasa leo aje ondoke kama nyanyasalu, muuze tu kama nyanyasalu, muuze kama kabechi. Why? Kwa hiyo tuambie wao nani mawakala pamoja na kisema wafuate protocol. Sijui nielewana, sijui hapo nimeongea Kiingereza, wafuate protocol. Vigezo na masharti itakuwa vizingatiwe kaka. Huyu mchezaji aondoke kiolela olela. Kama anataka bei nafuu kama nilivyokueleza, waende kwa watoto wa Mode. Sasa hivi hapo nani Misri kwa wanaogelea vidimbwi kule. Wao wafuate kule kwenye vidimbwi kule. Wameshindwa kwenda kufanya mazoezi Misri kule. Mwisho wa siku wanaogelea kwenye vidimbwi. Mwisho wa siku tunakuja kuwakanda hapa. Waweza kutamka mangungu. Kwa hiyo hebu atuache kwanza na Mzize. Hivi kwa mfano leo hii Mzize angekuwa ameondoka ameenda Raja Casablanca. Ile migoli ya Uyanga sule ya juzi ndani ya dakika 7 magoli mawili. Nani angeshuhudia migoli ya Winome? Kwa hiyo yule ni mpambania nembo ya klabu na mpambania nembo ya taifa. Juzi kwenye mechi hata nani man of the match? Nani magoli ametoka na magoli pale? Nani katuingiza robo finali pale? Sasa kwa hii ni nembo ya taifa. Tena Mzize mwenyewe jamani, itakuwa mjibu hata wakala, wakala ni acho utaniulia kipaji bure. Mzize mwenyewe anakwambia pesa unaoipata kwenye klabu ya Yanga inajitosheleza tosha, kama unatuona si mashabiki. Siku Yanga wamepata mafanikio au mechi imeisha, wewe mwenyewe unakuaga shuhuda. Hatuwagaga wachezaji 10,000 uwanjani mle.
Hapa.
Wanakujaga na kinga kwenye mashati hivi, kwenye matishati na wana kinga hivi. Hatuwagagi miena pale. Kwa sababu mchezaji mwenyewe pesa tunaopataga tunaomgaga sisi wenyewe mashabiki, hii inamtosha kabisa. Na ndio maana Mzize hataki kuondoka. Kama kuondoka Mzize mwenyewe itakuwa angekuwa shaondoka muda mrefu sana. Wafuate protocol. Sisi nielewana sijui.